Ommy Dimpoz amekutana na Zari nchini Kenya. Unafahamu Zari yupo kule na Akothee na kuna project yao ya wanawake ambao wanaifanya.
Yep.
Wanasema ni kwa ajili ya kukutana na wale single mothers wote, unaona? Sasa Akothee na Zari wapo huko nchini Kenya na nimekuwa surprised kumwona Ommy Dimpoz kaenda kule, najiuliza kaenda lini, kwa sababu juzi tu Ommy Dimpoz alikuwa Tanzania.
Ah. Awe mzee, yani Ommy bwana, masuala ya kupanda mwewe ndugu yangu ni kugusa tu yani.
Sio swala la kushauriana sana yani.
Yani kupasua mawingu ajiulize mara mbili yani.
Yeah. Anyways, by the way ni kitu kizuri na tulishazungumza hapa kwamba Ommy ni miongoni mwa watu ambao wanaishi maisha ya kistaa. Usishangae leo kumuona Ommy Tanzania, kesho kutwa kumuona Uingereza au Marekani. Ni jambo la kawaida sana kwa Ommy Dimpoz.
Kama kupiga chafya yani, dekasuri yani. Fast.
Sawa, sasa wamekutana na Zari alafu wameweka hizi videos ambazo zinaonesha, kwa mfano hii video moja inamuonesha Zari mwenyewe kaipost by the way, inamuonesha akiwa amemshika Ommy Dimpoz kwa nyuma hivi, unajua zile, alafu anasikiliza ule wimbo wake mpya wa One and Only. Na nimeshangaa kuona mazoea ambayo yametengenezwa kati ya Zari na Ommy Dimpoz kwa sababu hatukuwahi kutegemea ama hatukuwahi kufahamu kama wana ushikaji wa karibu kihivyo.
Kabisa. Yeah.
Umeona kwa wanavyoonekana kwenye hii video hii inaonekana ni watu ambao kama sio wanawasiliana sana, basi ni watu ambao pengine washakutana labda hatujawahi kuona.
Kiivo yani ni kweli. Wana.
Unajua zile.
Yeah, kweli kweli.
Yaani kwa mtu ambaye umemzoea ama kwa mtu ambaye hujamzoea huwezi ukashoot video kama hii ukakaa nyuma yake hivi, yani ile good time ya hivi ni ngumu kidogo.
Ni ngumu. Na nafikiri ilikuwa ni kama dina ile.
Yeah.
Ile kuna vyakula vimeandaliwa pale, meza imechafuka yani meza yote imechafuka yani haijageuzwa kwa Kichina.
Wamechafua meza.
Meza iko barabara kabisa, imepangwa ipasavyo.
Meza inasomeka, isomeki Kichina.
Meza inasomeka haijageuzwa.
Yeah.
Unajua zile. Kwa hiyo ukiangalia ile video pale ukimcheki Zari hata usoni ukimwangalia ni mtu ambaye yuko na vibe, anafurahi, yani ana enjoy ambacho kinaendelea.
Yeah.
Alikuwa ana enjoy yani hivyo yani anafurahi kuona kitu kama hichi.
Yeah, alafu amemshika Ommy, ana confidence zote kajiachia, unajua zile. Ana yani sio kama unajua kuna mtu ambaye hujamzoea, kuna mazingira fulani ambayo kidogo lazima unayatengeneza.
Yeah, kabisa. Unatengeneza, unaweka yani.
Ila kwa mtu ambaye umemzoea of course yes, kwa sababu so inakuwa ni kawaida.
Kawaida tu.
Sasa nashangaa kwa Zari hapa inaonekana na Ommy wamezoeana sana.
Yaani kwa sababu unajua nini? Ndio maana kama ulivyosema kwamba hatukuwahi kuona au pengine kufikiria kwamba labda Zari na Ommy kuna ushikaji ule mkubwa.
Yeah.
Labda kama upo ilikuwa labda ni wao wenyewe tu pembeni ya private labda, lakini hii imekuwa tofauti kidogo.
Yeah.
Na kiukweli watu wengi wanajiuliza kumbe hawa watu ni marafiki au rafiki umeanza jana tuseme.
Yeah. Maybe sijui, inawezekana wakawa wanawasiliana ama wana chat, unajua zile.
Unajua Ommy bwana, Ommy ni mtu fulani ambaye Ommy ni mtu mcheshi sana. So maybe inawezekana hata hamjawahi kukutana hata siku moja, hamjawahi kuwa washikaji, lakini kwa siku ya kwanza kukutana mnazoeana hapo hapo.
Yeah. Na kwa point yako ya ucheshi, Ommy na ucheshi wake umemsaidia wadada wengi wamkubali ama wampende sana.
Yeah, kweli kweli kweli.
Ukiangalia mashabiki wengi wa Ommy Dimpoz ni watoto wa kike.
Mtu wa kike, yeah.
Unajua zile. Amekuwa ni mtu ambaye ukikaa naye ama hata watoto wa kike wakikaa naye hawaboreki, unajua zile. Ni mtu ambaye ana story nyingi, hata kufanya utacheka tu muda wote, unajua.
Kweli.
So watoto wa kike wanapenda sana masuala hayo ya kufanya kumchekesha chekesha nini, unajua zile.
Yeah. Wanawake wanapenda sana hizo, wanapenda katuni.
So ndo maana unakuta Ommy Dimpoz mtaji wake mkubwa, mbali na kuwa kwamba amekuwa anaishi vizuri na watu wengine, lakini hata watoto wa kike wamekuwa wanamkubali sana kutokana na mambo hayo. Ni mtu ambaye hana dharau, habagui watu, anajichanganya na mtu aina yoyote ile.
Yeah. Ndio sababu kubwa, ndio silaha kubwa ya Ommy, ni mtu ambaye anajichanganya sana.
Yeah.
Yaani kwa sababu unajua wengi pia wakutegemea kama angeenda Kenya.
Kabisa.
Japokuwa ni mahala pake ambapo mara nyingi alikuwa anakwenda, lakini hii imekuwa kwa ghafla kidogo ameenda na kina Akothee, kina Zari hivyo wana share baadhi ya vitu na wana enjoy.
Yeah. Na Zari mwenyewe naona yuko happy kwa sababu unajua Zari Tanzania ni kama nyumbani.
Yeah, kabisa.
Asilimia kubwa ya mashabiki zake ama umaarufu mkubwa ameupatia Tanzania. Kwa hiyo anapokutana na star kutokea Tanzania tena, inakuwa kidogo hata mwenyewe ana feel poa ile hata kupiga story na nini, unajua.
Yeah. Yeah, kabisa.
Na ndio maana hata yeye mwenyewe Zari kaamua kushare hii clip ambayo wanausikiliza wimbo wa Ommy Dimpoz kwenye Insta story yake.
Yeah.
Hii ni sehemu vile vile ya promotion kwa sababu ana followers zaidi ya milioni 5, unaelewa?
Nadhani. Kweli.
Kwa hiyo akiweka ile, nadhani kuna watu wengi sana wanaona, watu wengi wanatazama. So hata Ommy vile vile inampa mileage kwa upande mwingine.
Yeah, ni kweli kabisa. Na unajua kingine ambacho pengine kinachangia hii ni ule ukaribu wa Ommy. Umeona Homie, sio Ommy.
Homie kwa mujibu wa Steve Nyerere anasema Homie hatoimba tena.
Homie. Homie. Yeah, na mimi napenda system ya Ommy ambayo anaifanya. Kama unakumbuka ngoma yake ya You're the Best, You Are the Best.
You are the best. Yeah.
Alitrend sana yule mrembo kutokea Rwanda, Shedibu.
Rwanda, Shedibu. Yeah.
Umeona alitumia ile kama kupromote ngoma na kusupport ngoma, lakini pia tunaona ngoma hii mpya Ametembea na upepo wa Mama Tifa.
Tifa, Matifa.
Mama T, Mama T.
By the way, Shedibu unakumbuka alivyokuja Tanzania, wengi ambao mtakumbuka alikuja kwenye ni Wasafi, ilikuwa ni Jibebe Challenge ile.
Yeah, Jibebe Challenge.
Ehe, akaja watu aka trend sana kutokana na alikuwa hawezi kuongea Kiingereza, yeye anaongea Kifaransa zaidi yule.
Yeah, kabisa.
Sasa watu wakawa wanamcheka na nini, walimshambulia sana Instagram, na yeye kuna mmoja ya post akawa anajibu, unajua zile aliweza kupost kuelezea kuhusiana na hayo hiyo dhihaka ambayo anafanyiwa na Watanzania ambao walikuwa wanamcheka kwamba hujui kuongea Kiingereza na nini, unaongea tu Kifaransa na vitu vingine kama hivyo.
Yeah. Yeah, Tanzania bwana.
So Ommy baada ya Shedibuku kwa muda kukaa kidogo kimya, kwa sababu tangia amekuja hapa alivyorudi Rwanda hakuna mtu alikuwa anamfuatilia.
Ndugu zangu hao. Hakuna.
Unajua zile alikuwa na maisha yake yanaendelea. Lakini Ommy kaenda huko akakutana, sijui kakutana naye wapi maskini.
Sema jamaa wanangu yule.
Wakapost ile video "You Are the Best", wanacheza ule wimbo na ikawa ni dancing challenge ikaanzishwa pale.
Yaani Ommy bwana, Homie ni mtu mmoja, yani Homie ana mbinu zake tofauti sana.
Yeah.
Yaani anapotoaga ngoma basi lazima watu ambao wafikiri kabisa kwamba pengine jamaa atawatumia au atawafikia, ndio hao wanawafuata yani.
Mwana ana kamati yake eh. Yeah.
Wewe uliwaza kama atakuwa Zari?
Kwani of course ni I mean surprise. I mean surprise ni jambo ambalo sikulitegemea kabisa.
Yani Homie bwana.
Na kama ilivyokuwa kwa Shedibu unajua kama nilivyosema alikuwa amesahaulika kwa muda ambao alikuwa amekuja hapa, hakuna mtu alikuwa na habari naye.
Kabisa. Yeah.
Lakini Ommy ka surprise, sijui alikutana wapi maskini ya Mungu. Unajua zile. Tena yuko na Zari the Bosslady. So unaweza ka imagine kwamba amekuwa ni mtu ambaye anaelewa pengine ni kitu gani ambacho kinaweza kikazungumziwa kwa wakati gani, unaelewa? So siku zote anafanyaga vitu ambavyo wanasema unusual, huwezi ukatarajia, sio vya kawaida.
Yeah, ni kweli na nimejifunza kitu kimoja hapo. Sometimes unajua kujichanganya na ukaribu inasaidia pia. Yaani kujichanganya na ukaribu, yaani kuwa karibu na kila mtu inasaidia sana, kwa sababu unajua mwisho wa siku kuna wengine kumfikia mtu kama Zari au kumfikiria kufuata Shedibo ni ngumu. Watu hawawazi yani, lakini kwa Ommy unaona watu ambao wafikirii ndio ambao yeye yuko nao karibu, anawafuataga.
By the way bwana, tuseme tu hongera kwa Ommy Dimpoz kwa sababu anachokifanya ni just tu kupromote muziki wake na inakuwa ina make sense zaidi. Na nadhani pengine Zari ataendelea kushow love zaidi ya hapo kwa sababu ukubwa wake alionao Zari. Hivi imagine labda hata siku moja labda kwa mfano kwenye ule wimbo wa hata One and Only, shangai ingekuwa surprise, angetisha zaidi kumchukua Zari akamtia kwenye kideo.
Akawa video vixen. Yeah, inakuwa ni mara ya pili kutokea.
Video vixen. Chochote kinaweza kikatokea ujue, kwa sababu si nyimbo bado hazijatoka.
Yaani hiyo ingekuwa kubwa sana. Na yeah, chukua mtumie huyo.
Na by the way, chukua ushauri wa Ommy Dimpoz. Yaani kama unaweza mtumie Zari hata kwenye video nyingine ambayo pengine unapanga kufanya na nini, unaweza kumtumia akakubali. Sidhani kama Zari anaweza akakataa.
Na hawezi kataa hata kidogo.
Yeah.
Kwa jinsi nilivyomuona kwenye ile video, hawezi kataa kwa sababu naona kabisa ni mtu ambaye ana enjoy, lakini pia nadhani amemuelewa sana Ommy. Yaani ule ukaribu wake na Ommy umekuwa umeendana.
Yeah.
Yeah, akamuelewa mshikaji.
By the way, siku Ommy ana mpango huo, tukawa tume spoil hii surprise yake, tumeharibu.
Yeah, kabisa. Watu tumegeuza gazeti.
Tukawa tumegeuza gazeti inasomeka Kichina hapa.
Tumemuwai yani.
Yeah, tumemwahi.
Hatari sana.
By the way, ni ukweli ulioko wazi, hata kama tukiongea na akaja kuifanya kweli, ni bado tu ita trend sana, itazungumziwa sana, and of course itazidi kupush muziki wake. So Ommy is back na amekuwa anafanya mambo mawe mawe baada ya mawe, yani ngoma ni back to back.
Kweli. Amerudi kweli. Amerudi kweli. Na unajua mimi nadhani Ommy, mimi simshangai sana Homie.
Ommy, yeah.
Homie simshangai sana kwa sababu unajua unapotoa nyimbo basi lazima kuna vitu ufanye ili kusukuma ngoma yako, kama kupromote. Kuna wengine utafuta kiki na vitu kama hivyo, wengine udanganya hivi, lakini kwa Homie sio Homie, Homie yeye basi anaamua kutumia njia hizi na yani alafu atumii nguvu
Yeah. Homie. Sio kiki, ni mazingira tu ya kawaida. Yani vinakuja tu kiuhalisia, ni vinakuja tu kwa njia ya kawaida kawaida.
kabisa. Na hatumii nguvu.
Havitengenezwi. Yeah.
Hatumii nguvu, yani nakuta ni kawaida. Na labda tuseme Mungu pia anakuwa anampangia mazuri anapotoa ngoma.
Kwa sababu nikwambie kinachotokea sasa hivi, Team Zari wataichukua hii video.
Wote kabisa.
Wote wataishare. Unajua zile.
Yeah.
Lazima tu wataichukua, wataishare kwenye page zao mbalimbali.
Yeah.
Wakishare tayari washatrendisha wimbo, wanaofanya wimbo wanazidi kuwa mkubwa.
Yeah, kabisa.
Mtu ambaye alikuwa hajasikiliza One and Only anautafuta pengine kutaka kuusikiliza zaidi. Unajua zile.
Jumapili hii ni Jumapili ya Homie.
Homie. So it's ni homie weekend.
Homie weekend kabisa.
Anyways guys, nyinyi mna mtazamo gani kuhusiana na hili? Kwa sababu nadhani hizo video by the way umeziona hapo, na kuna story ambayo tushaiweka hapa SNS kuzungumzia hiyo habari, na hope vile vile utakuwa na mtazamo wako zaidi. Sisi tunajiuliza ukaribu wa Ommy na Zari umeanza lini? Kwa sababu ukiangalia kwenye hizo video inaonekana ni watu ambao wamezoeana sana, yani hawaogopani, unajua zile.
Shikaji yani
Unaweza ukashare vile vile mtazamo wako hapo, lakini kama ulivyosema Esko, hii ni Homie weekend.
wana. Yeah.
Kwa unaweza ukaweka hapo hashtag homie weekend, yeah.
Homie. Homie.
Homie.
So Ommy, homie.
Homie weekend.
Anyways, share hapo mtazamo wako kwenye sehemu ya comments, lakini tuambie popote ulipo duniani kwa sababu leo ni Jumapili and let's have fun. Tuambie wewe nchi gani unatokea na sasa hivi ni saa ngapi huko kwako unaitazama ama kuisikiliza SNS, and then itakuwa ina make sense zaidi.
Yeah.
Na kama bado hujasubscribe kwenye channel yetu, fanya hivyo basi kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.
Kabisa.